Tuko na kidogo, tuko na harakati ya dharura hii ambayo inaendelea saa hizi ya mambo ya katiba na mambo ingine. Mimi nataka niwaambie hii kazi tunataka tumalize kwa njia ya haraka na ifanywe kwa taratibu. Tuwache vitisho na kushurutisha watu na kulazimisha. Kila mtu apatiwe nafasi kulingana na vile anavyoona na vile anavyoelewa na vile anavyotaka, kwa sababu kurekebishwa kwa katiba ni haki ya kila Mkenya, na ile katiba inarekebishwa ni katiba ya Wakenya wote, na hakuna Mkenya mkubwa, hakuna mdogo, hakuna wa mrengo huu na mrengo ule. Wakenya ni wamoja, na katiba ni kandarasi ama ni contract ya ama mkataba ya vile Mkenya mmoja kwa mwingine anataka nchi hii iweze kusukumwa ama kupelekwa mbele na kwa taratibu inayofaa. Kwa hivyo, kwa sababu ni mkataba wa muhimu, kila Mkenya apatiwe nafasi ya kuchangia mawazo, maoni na kuamua vile wenyewe wanavyotaka, na tujue ya kwamba pale Wakenya watakavyoamua, sisi wote tuheshimu uamuzi wa Wakenya.